Poteza tabasamu langu, raha sioni. Umefukia na furaha yangu na usioni. Unalala usiku wa manane ukichati na Delina. Ukishtuka kwenye njozi jina lake unalitaja Adelina. Sema kipi unakipata kwake, labda mimi sina. Inaniuma, nimechoka, everyday we talking about her. Kama kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa, sirudi, naenda mbali nawe. Kama kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa, sirudi, naenda mbali nawe. Ade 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 ade.
Inatosha.
Kwa majina yangu halisi naitwa Joyce David Ndaja. Jina langu la usanii natambulika kama Jovida, na niko hapa kwa ajili ya kuachia EP yangu ambayo nitaiachia siku ya tarehe 1 ambayo tutafungua nayo mwaka. Maandalizi yangu ambayo nimeandaa kwenye EP aise ni makubwa sana. Nitakuja kufanyika mkoa huu. Naamini nitakuwa yani nimebadilisha sana mtazamo wa kwenye hii industry ya muziki, jinsi watu wanavyoichukulia kwa muziki wetu hapa Tabora. Ni kitu ambacho kitakwenda kubadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Na pia siku hiyo ya tarehe 1 nimejiandaa kwa kiasi kikubwa sana na nita perform live. Yeah, nitafanya show yangu live. Hivyo nawakaribisha sana, tukutane tarehe 1 Oxygen kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu. Studio ambayo ninarekodi nyimbo zangu ni Big Adams Music ambayo iko hapa Tabora na inapatikana Ipuli. Pia ni producer wangu ni Ifra System, anafahamika kwa jina hilo. Yeah. Kazi zetu ni nzuri sana ise. Nyie wenyewe mtaenjoy. EP yangu haswa imehusiana na mapenzi na ndio maana inaitwa Student of Love. Japo pia kuna wimbo ambao ni unahusiana na maisha. Na nyimbo 6. Mule kuna mziki wa tofauti. Sijaimba mziki wa aina moja kwenye EP yangu. Kuna mziki wa aina tofauti. Yeah. Napenda tu kuambia kwamba ni kitu ambacho kita surprise sana sana kwa kiasi kikubwa. 2025 naitazamia kama mwaka wangu wa mafanikio katika industry ya muziki. Mimi ninachomshukuru Mungu kwenye management yangu, kwanza nimepokelewa vizuri sana, kuchukuliwa katika management na ninalelewa vizuri kama msanii, pia kama mdogo wake na meneja wangu. So sina changamoto yoyote ambayo naipitia. Wasimamizi ni adimu sana hapa. Yaani ukipata unashukuru Mungu. Wasimamizi haba hakuna. Mwaka 2025 na utazamia kama mwaka wa mafanikio kwangu katika industry ya mziki. Najiona nikifika mbali kwa sababu kazi zangu ambazo nimeziandaa kwenye hiyo EP ni kazi ambazo naamini hakuna mtu ambaye hazitomvutia. Ni kazi nzuri sana ambazo nimejipanga yani vizuri sana, nimejipanga upya. Kwa hiyo mtarajie kupata kitu ambacho ni kizuri sana, mziki mzuri kutoka kwa msanii wenu Jovida. Yeah. Napenda kuambia pia msiache kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwenye platform zote napatikana kama Jovida na kwenye social medias napatikana kama official Jovida. Asanteni sana, nawapenda sana. Support zenu ni kitu muhimu kwangu. Baada ya uzinduzi wa EP yangu, ninatarajia kwenda kufanya media tour sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuitangaza EP yangu hivyo. Na pia nina matarajio ya kuandaa shows mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kutangaza EP yangu ya hivyo.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Big Adams, mimi ndio mmiliki wa Big Adams Music, lakini pia ndio meneja wa Jovida. Na Big Adams Music ni studio ambayo tunarekodi muziki, lakini pia ni record label. Tupo na wasanii wawili. Msanii wa kwanza ambaye tumemtambulisha ni Jovida, lakini msanii mwingine wa kiume yupo, tutamtambulisha baada ya EP ya Jovida kwa imeenda kwa kiasi fulani, kwa sababu tunaenda kwa hatua. Msanii mwingine atakayekuja naye pia atakuja na EP, kwa hiyo mjiandae. Huyo sasa ni pia naye ni next level. Tunahitaji pia kama Ambavyo mnaelewa tunataka kubadilisha mziki wa Tabora. Tabora tuipe heshima kama vile ambavyo Tabora United wameipa heshima Tabora sasa hivi tunahitaji mziki wa Tabora pia uipe heshima Tabora. Yes, kuelekea tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ambao tunatarajia kuwa na listening party ya EP ya Jovida Student of Love, au kwa kifupi tunaita SOL, SOL. Tumefanya maandalizi makubwa kwa upande kwanza wa performance ya msanii mwenyewe, lakini pia kuna wasanii ambao watamsindikiza Jovida ambao wanapatikana hapa Tabora. Tunataka kwanza tupaheshimishe nyumbani. Jovida hata perform peke yake siku hiyo, yeye atakuwa na release EP yake, lakini pia kuna wasanii watakaokuwa wanamsupport. Na tumeandaa utaratibu wa kushiriki. Kama kuna mtu atapendezwa au atafurahishwa au anawiwa kushiriki na sisi, tunamkaribisha sana. Tupo tumeandaa tiketi za VIP na regular. VIP zinapatikana kwa Mshamba, zinapatikana pia kwa Code Killer pale Kanyenye, kwa Mshamba pia yupo hapa jirani na Oxygen. Yeah, kwa hiyo mtu anayehitaji VIP shilingi 25,000, regular shilingi 15,000. Zipo ticket lakini watu hawahi maana zinakaribia kuisha sasa. Jambo lingine ambalo labda tumeandalia, mtarajie collab nyingine nyingi zaidi za Jovida baada ya EP hii. Tumejipanga vizuri. Tumeshapata request nyingi kutoka nje ya mkoa, wasanii wakubwa wameomba. Kuna wengine ambao kama mlivyomuuliza swali Jovida wameshakuja studio pale, wengine wamefanya collab, wengine bado tunazidiscuss kama management. Kwa hiyo mimi nawaahidi mambo mazuri. Kama tulivyoanza kwa kufanya press conference hivi, kwanza nipende kuwashukuru sana. Mmeonesha heshima kubwa sana kwetu na mmeonesha moyo wa dhati wa kutusupport na kusupport muziki wa Tabora. Kwa kweli sidhani hata kama kuna namna naweza nikawalipa vya kutosha heshima ambayo mmetupea sisi. Lakini pia nipende kuwaalika wanahabari wote siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Mwanahabari wewe njoo na ID yako tu. Utaingia pale, utaburudika, lakini pia utapata muda pia kuchukua content. Tunawaahidi hatuwezi kuwaangusha, na nipende kuchukua nafasi hii pia kushukuru support kubwa sana kutoka kwa wadau wa muziki Tabora, akiwepo Mr. Musa Mdaki hapa upande wa kulia ambaye ametufungulia, lakini pia Man Case wamenisupport sana kwa namna moja ama nyingine ambao kwa kweli sikutarajia. Lakini pia nipende kumshukuru bwana producer wetu Ifla System, nadhani kama mtamuona, ambaye amefanya kazi kubwa ya kuproduce nyimbo za Jovida na za wasanii wengine wengi, na kumshukuru pia Mr. Bronze ambaye ni mmoja wa wasanii ambao watamsindikiza Jovida. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni kubwa na ni nzuri, na tutakuwa na mgeni rasmi, tutatoa hiyo ni bado ni mapema sana kusema, lakini yupo. Na tutakuwa pia na watu wengine wakubwa maarufu, wafanyabiashara na nini. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri pia na ni fursa kwa wafanyabiashara kuja kutangaza biashara zao siku hiyo. Unakaribishwa sana kwa kweli, mdau wa muziki wa Tabora na Tanzania nzima kwa ujumla. Mimi kwanza kwa Jovida nimeona kipaji na pia nimeona ni fursa, na mimi Jovida huwa namwambia Jovida, wewe ni commodity, wewe ni kama bidhaa, yani kama nguo imening'inizwa dukani pale. Kila siku huwa namwambia yeye anatakiwa aendelee kujibrand zaidi, na mimi nitakuwa ni msupport kwa upande, kwa namna moja ama nyingine, kumfanya yeye awe ni product ambayo itapendwa na walaji sokoni. Kwa hiyo kwa Jovida nimeona kipaji, na mimi sina imani hiyo kwamba watoto wa kike hawawezi kufika mbali. Mimi na mtoto wa kike wa kwanza na nampenda sana, afu namuona na future kubwa sana. Kwa hiyo hata Jovida nimemuona kwa jicho hilo, na namuona hata mama yetu Mama Samia ni mama na anaiendesha nchi nzima ya watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoshindikana. Kwa hiyo mimi ninachoona ni kwangu ni kuwekeza kwake, na yeye mwenyewe nishamwambia kila siku anajua ni kufocus, kufanya kazi ambayo anatakiwa kuifanya, kwa sababu ndicho kipaji chake alichokuwa nacho, kitampa kula na kuishi. Jovida sasa hivi ninaye nadhani almost mwaka mzima umepita sasa. Na mimi kama binadamu wa kawaida tunakuwa tuna changamoto za hapa na pale, lakini ninachoshukuru Mungu tunavumiliana sana. Mimi sina pesa nyingi hizo kiasi kwamba naweza nikatatua kila shida yake. Yeye mwenyewe ananisupport kwa anavyoweza, ila mimi na support. Jovida Tabora sio kwao kabisa rasmi kama ulikuwa hujui. Jovida ni mgeni Tabora, amekuja, ameipenda Tabora, anafanya shughuli zake hapa, na mimi na yeye tunashirikiana, anaishi vizuri kadri tunavyoweza. Hajalala njaa hata siku moja, anawasiliana, unamuona kwenye social media, unamuona. Kwa hiyo tupo naye tunamsupport. Kuna mambo mengine ambayo ni sio hekima sana kuyaweka hadharani kwenye media kwamba labda Jovida mimi nimempangishia au anaishi nyumbani kwangu au sijui nimemjengea, hapana. Lakini yeye Jovida mpaka unamuona hivi, ina maana kwa sababu kuna huduma za msingi kabisa za kama binadamu ambazo anataka kuzipata anazipata, na ndio maana tunaweza tukawa naye hapa. Kwanza kwa upande wangu mimi napenda muziki. Mimi mwenyewe kwanza naimba. Sawa, lakini mimi niko busy sana, mimi na mambo mengi sana. Mimi mwajiliwa. Kiasi kwamba sina muda mwingi sana wa kwenda studio, yani sina muda huo kwa kweli.
kulingana na nature ya majukumu yangu. Kwa hiyo niliona kuliko kipaji changu na passion yangu kwenye muziki ipotee hivi hivi, ni bora nguvu hii niwekeze kwa watu ambao kwanza wana kipaji zaidi kuliko mimi, alafu wao muda wao mwingi watautoa kwa ajili ya kazi ya muziki. Kwa hiyo ndicho nilichokifanya kwa Jovida. Siwezi kasema baadaye nimeona wivu sasa mimi huyu Jovida akae pembeni mimi nianze kuimba sasa, sababu sidhani kama nitapata mashabiki yao. Lakini ninaimba na nina kipaji changu kwa upande wangu, kwa engo yangu, ila mimi najua level yangu. Kwa hiyo nimeamua kumsupport Jovida na yule kijana mwingine anaitwa mdogo tu, utamuona mkazi wa Tabora kabisa, huyu anaitwa Elite 01 au Elite Maria. Wimbo wake mmoja unaitwa Silence, ukienda utausikia uko anaimba kama Mnaija hivi. Kwa hiyo ana ngoma zake zingine atatoa EP, mtamsikia soon, iko inapikwa. Kwa hiyo nyinyi niwaombe sana ndugu waandishi wa habari, wanahabari, soon nitawaita tena. Ngoja tupambane kwanza na Jovida, ila soon nitawaalika na nitaomba tuwe pamoja tena, tushirikiane, mtusupport Big Adams Music. Mkisupport mnaisupport Tabora kwa ujumla, yani mnaisupport Tabora kwa ujumla. Record label yangu ina wasanii wawili tu waliosainiwa, wa kike na wa kiume. Wa kiume tutamtambulisha rasmi na yeye kwa wakati wake kama nilivyowaambieni soon tu. Ya, labda nipende pia kuhitimisha kwa kusema kwamba ninawaalika sana mpaka atakapofika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, kazi zote za Jovida, I mean ambazo zipo kwenye EP yake ya Student of Love zitakuwa live au available kwenye digital platform zote, yani majukwaa yote ya muziki duniani. Tunaongelea kama Spotify, Deezer, Audiomack, Amazon, tunaongelea YouTube kama kawaida ipo kwenye social media, social networks kama vile Facebook, Instagram, ukienda TikTok zitakuwepo zote. Kwa watu wanaofanya challenge wajiandae. Ukienda Shazam, wale wanao Shazam zipo ngoma zetu zote. Sisi tumeamua pia kupeleka muziki wetu katika level nyingine. Kwa hiyo utasearch tu kwa jina la Jovida, afu kama utaona kazi zake zimekuja, ama ukiandika Student of Love, Student of Love itatokea pale EP yake. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana Big Adams Music na niwashukuru sana. Jovida usmile.
EP ya Jovida ni EP ya kipekee kwa maana kwamba nikianzia mwanzo kabisa hapo awali kwamba ni project ambayo ni ya msanii wa kike ambaye nimeifanya. Of course nimeshafanya na wasanii wa kike tofauti tofauti toka mwanzo, lakini tukiongelea ule serious kabisa, EP ya Jovida ni EP ambayo iko serious sana na ni imecontain ngoma kali kali. Ngoma kali, nikisema ngoma kali nyinyi wenyewe mnaelewa ninachokimaanisha. Nadhani ni sio wageni, sio yani sio mgeni kwenu sana toka nimeanza kufanya project za muziki hapa. Kwa hiyo nikizungumzia EP yake ni EP ambayo imecontain Afrobeats, muziki wa Afrobeat. Tumechanganya ladha pia tofauti tofauti, kuna R&B mule. Kwa hiyo ni moja kati ya EP ambazo ni nzuri. Chemistry ya Jovida haikuchukua muda mrefu toka tumeanza kukutana. Ni chemistry ambayo ilibondi vizuri sana, na Jovida ni msanii mmoja mzuri sana ambaye ana uwezo wa kuimba, ana busara, ana kila namna ambayo anaweza akafanikiwa katika muziki wake. Hit song inatengenezwa na combination ya wote wawili, msanii na producer. Msanii akisema kwamba awe mbovu, producer hawezi kufanya namna yoyote ile kwamba aweze kumfanya. Kuna asilimia kweli, kuna asilimia kadhaa ambayo inaweza ikawezekana kwamba producer akamtengeneza msanii, lakini kama msanii hana kipaji, hana passion, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Mimi sizungumzia habari za sauti, kwa sababu muziki hauzungumzii tu sauti tu. Kuna sauti ya uimbaji na kuna tekniki za uimbaji pia vile vile. Umeona? Kwa hiyo kuna vingi ambavyo ana contain msanii wangu Jovida hapa. Kwa hiyo anaweza.
Msingi uzima upo kwenye hustle, no likizo. Mungu mmoja cha kuweka viulizo. Street life isikufanye uwe hivyo, hupaswi kufurahi nikifeli, maisha hayataki hivyo. Sound unayoisikia kwenye bufa, mimi nitakufa, la yenyewe haitakufa. Na mwenye enzi kasha ipa yake ruksa, ipumzi ya thamani, acha mimi nimpe sifa. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Daily tunafanya ndi we never repeat. Uthubutu msingi kazi za mikono yendo anabariki. Haijalishi wafanya nini, must be legal positivity thinking. God on my side, ya God, God on my side. Sala ndo zinafanya daily nionekane brandi. Most of time mi nipo na washikaji, idea kibao sema tunatomitaji mtani. I goes by the name Blonde 16. Mi niko pamoja, tuko sambamba na Jovida kwenye hili jambo letu. Kwa hiyo naweza nikasema Student of Love ni It's a big extended playlist. You already know. You feel me? This is how we do. Na hiyo tarehe 1 you better pull up kwa sababu tunaenda tunafanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa. Unique, you feel me? Yeah, kwa hiyo mimi nita perform live kama Bronze 16, lakini pia mimi ni stylish, goes by the name kwa Mshamba. Yes, and this is how we do. I'm gone, man. Ukiona mtu hawamsupport basi ujue hana maajabu yoyote kwenye industry wala hawezi akafanya chochote kwenye game. Kwa hiyo Jovida tumembless kwa sababu she's talented. Yeah.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Big Adam Music tunapenda kuwashukuru sana kwa kukubali kuitikia wito wetu. Hatutakuwa na mengi sana siku ya leo. Jambo kubwa ambalo limetuleta siku ya leo ni kuwaeleza kile ambacho kitaenda kufanyika siku ya tarehe 1 Januari 2025. Binafsi tunaamini kwamba utakuwa ni usiku wa kipekee kwa sababu kwanza kwa historia, sina hakika wenzangu mnaweza mkanikumbusha kwamba ni nani ama lini katika industry zote zote hizi mkoa wetu wa Tabora ambaye amewahi kufanya jambo lake na akafanya press conference na waandishi wa habari. Mtanikumbusha, maana inawezekana mimi kumbukumbu zangu haziko vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ninaamini kwa msingi wa maandalizi haya kinachokwenda kufanyika tarehe 1 kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa tumewaita waandishi wa habari mtufikishie taarifa hii kwa watu wa Tabora, watu wa nje ya Tabora na watu wote ambao wanapenda mziki, wanapenda mziki mzuri, wanapenda maendeleo ya mkoa wa Tabora, kwa sababu haya mimi naamini kwangu mimi ni mapinduzi makubwa ambayo hayajawahi kufanyika. Kwa hiyo tumeona ni muhimu, hatuwezi kufanya jambo kubwa la kihistoria kama hili alafu tuliache tuliende hivi hivi kikawaida kawaida. Tumesema lazima tufanye vitu tofauti, na katika kutengeneza utofauti huo tumeona tuwaiteni tuwaeleze nia yetu ya tukio letu la uzinduzi wa EP ambayo inaitwa Student of Love, na msanii wetu anaitwa Jovida. Kwa sisi ambao tumepata bahati ya kusikiliza ile baadhi ya zile nyimbo ni kitu kikubwa sana. Mimi nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana kwenye mkoa wetu, sijawahi kupata nafasi ya kusikiliza mziki mzuri kama ule ambao tutakwenda kusikiliza tarehe 1. Yaani masikio yangu haya pamoja na kusikiliza aina ya mziki mzuri mwingi ambao nimewahi kusikia, lakini sijawahi kupata nafasi nzuri ya kusikiliza mziki mzuri kama huu ambao tutakwenda kuuachia siku ya tarehe 1.